Yes, mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Mwamba wa Mwamba Fix. Nikukaribishe katika simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza hii leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Boda Boda Wangu. Karibu sana. Naitwa Sara, nimeolewa na nina watoto wawili, mkubwa ana miaka 7 na mdogo ana miaka 3. Nyumbani kwangu naishi mimi, mume wangu, watoto wetu pamoja na mama yangu mzazi ambaye ni mgonjwa, anaugulia kwangu. Mimi nafanya kazi kwenye supermarket, ni keshia. Nampenda sana mume wangu, lakini kama ilivyo binadamu, hasa wanawake, wakati mwingine hatujui hata tunachotafuta. Nina mchepuko ambao nimedumu nao kwa muda kidogo. Sasa siku moja tukapanga kujisafirisha, mimi na mchepuko wangu. Yaani mimi ni agi kwa mume wangu kuwa nasafiri, halafu nisisafiri. Tunatafuta sehemu, tunajifungia, tunakula raha zetu. Haikuwa mara ya kwanza, nilishawahi kufanya hivyo mara kadhaa huko nyuma. Basi nikafanya hivyo, mume wangu akaniruhusu, nikaondoka nyumbani kama nasafiri, lakini nikajifungia chimbo. Nikamtumia mume wangu jina la basi nililopanda na namba za usajili, kitu ambacho mara zote ninaposafiri hutaka kujua. Basi mimi na mchepuko wangu tukawa tunakula raha kuanzia asubuhi na mapema. Yaani nilipotoka nyumbani kuelekea kupanda basi, ndio nikaelekea hotelini. Tukawa tunakula raha. Nikala raha bila wasiwasi wowote. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa akimfahamu yule mchepuko wangu zaidi ya bodaboda wangu. Sasa kunywa pombe, kula chakula, piga show sana, mimi na mchepuko wangu. Ilipofika jioni tukawa tumechoka, tukalala. Usiku majira ya saa 7 mchepuko wangu akaniamsha. Kuamka akanionyesha missed calls alizopigiwa na bodaboda wangu, kisha akanionyesha message aliyotumiwa na boda wangu. Message ilikuwa ikisomeka: kaka, Sara hatunaye, amefariki jioni ya leo, alikuwa anasafiri, basi alilopanda limepata ajali mbaya sana, abiria wote wamefariki, hakuna aliyetoka. Nipo nyumbani kwake hapa, msiba upo hapa, mume wake na baadhi ya ndugu wamesafiri, wameenda kufuata mwili. Nikashtuka sana, nikamwambia yule mchepuko wangu, Mungu wangu, itakuwa gari niliyosema nimepanda imepata ajali. Nikainuka nikachukua simu yangu, nikaikuta ina missed calls zaidi ya 70. Nikawa nimeishika na tetemeka, sijui cha kufanya. Nikaingia WhatsApp. Kuingia naona watu wameniweka kwenye status, wameandika RIP Sara na picha za lile basi nililoongopa kuwa nimepanda. Kwa jinsi zile picha zilivyokuwa zikionekana, ni dhahiri hakuna abiria anayeweza kutoka kwenye ile ajali. Kwenye magrupu ya familia, grup za kazini, taarifa ni msiba wangu tu. Nikaanza kulia, woga ukawa umenijaa sana moyoni, sijui cha kufanya. Mchepuko wangu akaniambia tulia, usiogope. Basi nikawa naendelea kuangalia kwenye simu, kwenye peji zote za habari mitandaoni, habari kubwa ni ile ajali ya lile basi. Mpaka rais wa nchi alikuwa ametuma salamu za rambirambi kutokana na ukubwa wa ajali. Maelezo yalikuwa yanaeleza wazi kuwa abiria wote wamepoteza maisha, hakuna aliyetoka. Kuna miili haina vichwa, maiti hazitambuliki kwa jinsi zilivyoharibika. Basi nikawa nimekaa ndani ya kile chumba cha hoteli usiku ule wa saa 7. Kulikuwa kumewashwa AC, lakini nilikuwa nikisikia joto. Zikaanza kuingia message kutoka kwa watu wangu wa karibu wakituma kuja kwenye WhatsApp yangu. Message zilikuwa zikisomeka: rudisha simu, unaangalia tu status, kuwa na huruma, mwenye simu amefariki kwenye ajali, wewe umeiba simu. Basi nikawa nazidi kuchanganyikiwa. Nikamwambia mchepuko wangu ampigie simu bodaboda wangu ili amuulize zaidi, tuweze kujua kinachoendelea nyumbani kwangu, ili tujue tunafanya nini. Mchepuko wangu akaniambia relax, usiogope, tulia, kila kitu kitakaa sawa, tutajua tunafanya nini. Ngoja nimfuate huyu boda, kuna vitu si vya kuongea kwenye simu. Mchepuko wangu akainuka, akachukua nguo zake akavaa, akachukua simu akabonyeza vitufe, kisha akaweka sikioni, huku anapiga hatua kutoka.
Akaniambia ngoja nimpigie, nimwambie tukutane, acha niwahi. Akafungua mlango akatoka. Nikabaki mwenyewe ndani ya kile chumba cha hoteli. Nikawa nimekaa kwenye kitanda nalia, sijui cha kufanya kwa jinsi message zilivyokuwa zinaingia kwenye simu yangu, zikawa zinazidi kunichanganya. Nikalazimika kuzima ile simu. Nikawa nimesimama natembea tembea ndani ya kile chumba, nimechanganyikiwa, sijui cha kufanya. Nikawa nalia na Mungu wangu, namwambia Ee Mungu Mwenyezi, niokoe mimi mja wako kwenye hii fedhea, niokoe, sirudii tena. Nikawa namuomba Mungu mpaka sijui ninachomuomba. Basi nikahangaika sana mule ndani. Nikajiambia sasa nimezima simu, nitawasiliana vipi na mchepuko wangu kwa ajili ya kunipa taarifa za huko au kama kuna lolote. Basi nikalazimika kuwasha simu yangu. Ili kuwasha tu, zikawa zinaingia message nyingi, lakini pia ikaingia message kutoka kwa mchepuko wangu. Kuifungua ile message ilikuwa ikisomeka, hili ni zito sana, kwa kweli sitoliweza, naomba upambane nalo mwenyewe, sitaki matatizo. Sikuamini kile nilichokuwa nakisoma. Nikajiuliza, huyu ndiye yule niliyekuwa naye muda mfupi uliopita au ni mtu mwingine? Ikabidi niipige ile namba ya mchepuko wangu ili nizungumze naye, nimuulize kwa nini ameamua kufanya vile. Kupiga nasikia simu inanijibu, namba unayopiga haipo. Kwa mshangao nikajiambia ameniblock. Nikapiga kwenye namba zake zote, nikakuta kaniblock. Nikamtumia message WhatsApp kote huko, akawa ameniblock. Kukimbia kwa mchepuko wangu kukawa kumezidi kunichanganya, kukanifanya nione kweli tukio lililo mbele yangu ni kubwa sana, ni tukio ambalo hata mimi sijui nitaliwezaje. Nikaanza kujiuliza sasa nifanye nini, nirudi nyumbani kwangu? Nikajiuliza narudi nasema nilikuwa wapi, mume wangu nitamueleza nini? Lakini taarifa za msiba wangu zimesambaa sana, kila anayenijua anajua nimefariki kwenye ajali. Nikijitokeza, kila anayenijua kuwa nimefariki atataka kujua imekuwaje, nini kimetokea. Moyoni nikajiambia hii itakuwa ni fedhea kwa kila anayenijua, nitakuwa nimefedheheka kote. Nikajiuliza nifanye nini, nikawa sina cha kufanya. Kurudi nyumbani kwangu naogopa, kuendelea kubaki hotelini naogopa pia. Nipo peke yangu, sijui kinachoendelea nyumbani kwangu. Nikajiambia nimekwisha. Nikawa natembea tembea tu mule ndani ya chumba. Nikajiambia hapa hotelini nitakaa mpaka saa ngapi au mpaka lini? Nikajiambia pakikucha bado nipo hapa hotelini, itakuwa ni hatari sana kwangu, naweza kuonwa na mtu yeyote anayenijua, ikawa hatari. Basi nikawa najiuliza niende wapi. Kila nikifikiria sioni pa kwenda, sikuona mtu yeyote ambaye naweza kwenda kwake angalau nikakae wakati nafikiria nini cha kufanya. Nikajiuliza sana, lakini sikupata pa kwenda. Nikawa bado nipo chumbani, nakaa kitandani na paona hapafai, nakaa kwenye kiti na paona hapafai, natembea naona haisaidii, nasimama lakini bado naona hakuna lenye nafuu. Basi nikawa sijui pa kwenda, sijui cha kufanya, sijui chochote yani. Akili yangu ikawa haifanyi kazi, simu naizima naiwasha, sijui hata nifanye nini. Kichwa kikawa kinaniuma. Nikaanza kumfikiria mume wangu, hali atakayokuwa nayo baada ya kupokea taarifa zangu za msiba. Nikawa namfikiria mama yangu mzazi ambaye ni mgonjwa, yupo nyumbani kwangu. Nikafikiria wanangu jinsi watakavyokuwa hawaelewi kinachoendelea, huku mwanangu mkubwa akiwa analia kwa uchungu kwa kujua kuwa mama yake amefariki akiwa bado mdogo kabisa. Nikajiambia nipo katika mtihani mkubwa sana, nahitaji nitulie, nitulize akili ili nijue nini nafanya, japo ni ngumu sana, lakini sina jinsi. Nikajiambia nikirudi nyumbani kwangu nitafedheheka kwa muda, halafu mambo yataisha, maisha yataendelea kama kawaida. Nikajiuliza, sawa, maisha yataendelea, lakini je, ndoa yangu itakuwa bado ipo? Mume wangu atanisamehe ili maisha yaendelee kama kawaida? Nikajiuliza vitu vingi sana bila kupata majibu. Bado swala la kurudi nyumbani kwangu likawa gumu kila nilipokuwa nikijiuliza maswali ya namna mambo yatakavyokuwa baada ya mimi kurudi. Nikawa naona hapana, bado inabidi nitafute sehemu ya kwenda kabla hapajakucha, halafu huko nitakapokwenda ndio nitapata jibu sahihi nini cha kufanya. Basi nikawasha simu yangu, nikaanza kuangalia kwenye phone book yangu ni nani nikimpigia naweza kuwa na uhuru na amani kuwa nitakuwa salama na atanitunzia siri inavyostahili mpaka hapo nitakapojua nafanya nini. Nikajiuliza sana nimpigie nani. Kila nilipoikagua simu sikuona mtu zaidi ya boda wangu. Nikajiambia kwa kuwa yeye ndiyo mtu pekee aliyekuwa anajua kuhusu uhusiano wangu na mchepuko wangu, basi ni yeye pekee ndiyo naweza kwenda nyumbani kwake, na ni yeye pekee ndiye ambaye naweza kuwa na amani atakapojua ukweli wa mambo ulivyo. Nikajiuliza, hivi anapoishi boda wangu anaishi na nani? Na je, anapoishi panaweza kuwa na mazingira salama kwa mimi kujificha kwa muda ule mpaka hapo nitakapojua cha kufanya kulingana na mazingira? Lakini pia nikajiuliza, nikimpigia simu kwa usiku huu atapokea? Je, atakuwa yupo hewani? Nikajiambia ngoja nipige simu. Basi nikapiga namba ya boda boda wangu. Kupiga ikaita, ikaita kwa muda mrefu kabla ya kupokelewa, kisha ikapokelewa. Alipopokea akawa amekaa kimya na mimi nikakaa kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akisubiri mwenzie aanze kuongea. Baada ya sekunde kadhaa nikasikia sauti ya bodaboda wangu ikisema halo. Ilikuwa ni sauti ya kipole sana iliyojawa na hofu. Nikamwambia, naomba usiongee na mtu yoyote wala usimjulishe yoyote, usiogope, mimi ni Sara na kuomba muda huu njoo Rafso Hotel, usimweleze mtu yoyote kama umewasiliana na mimi, njoo na kusubiri. Boda wangu hakujibu chochote, akakata simu. Nikajiuliza mbona hajanijibu chochote? Ukimya wake unamaanisha nini? Unamaanisha amenielewa, anakuja, au haamini alichokisikia, amejaribu kushirikisha watu wengine, au ni vipi? Nikaanza kujilaumu, nikajiuliza vipi kama atashirikisha watu wengine halafu akaamua kuja wote hapa hotelini, si nitakuwa nimefedheheka? Nikajiuliza sasa nifanye nini, na nimeshamueleza. Nikajiambia lakini uzuri ni kwamba hawatojua nipo chumba gani. Nikajiambia lakini wakiamua kufuatilia watajua tu. Basi nikawa nimezidi kujitengenezea hofu. Nikawa nimesimama dirishani tu naangalia nje ya hoteli. Ilikuwa tayari ni saa 10 kasoro za usiku. Sijui cha kufanya na sijui kama boda wangu atakuja, na kama atakuja, je, atakuja peke yake au atakuja na watu? Nikajiambia hii ni moja kati ya siku ngumu sana maishani mwangu. Basi wakati naendelea kuwaza na kuwazua nini cha kufanya, simu yangu ikaanza kuita. Nikashtuka kuiangalia, ni boda wangu anapiga. Nikajiuliza atakuwa anasemaje, amekuja hapa hotelini, na kama amekuja yupo peke yake? Nikajiambia lakini kwa jinsi ninavyomjua bodaboda wangu sio rahisi kufanya kinyume na nilivyomuelekeza. Nimekuwa nikimshirikisha kwenye mambo yangu mengi ya siri na amekuwa akinitunzia siri miaka yote hiyo. Basi nikapata ujasiri, nikapokea simu, nikaweka sikioni. Kupokea, boda wangu akaniambia nimefika hapa hotelini, upo wapi? Nikamuuliza upo na nani? Akaniambia peke yangu kama ulivyonielekeza. Nikamuuliza upo sehemu gani? Akaniambia nipo hapa nje kwenye mlango wa kuingia mapokezi, nimekalia pikipiki yangu. Nikamwambia nisubiri hapo hapo. Basi nikachukua mkoba wangu, nikatoa kanga mbili na kitenge kimoja. Kile kitenge nikafunga kuzungushia kwenye mkoba wangu, kisha nikachukua zile kanga nikajifunga, moja chini na nyingine juu.
Nikainua mkoba wangu, nikapiga hatua, nikatoka ndani ya kile chumba, nikaelekea nje kumfuata boda wangu. Ilikuwa ni usiku wa saa 10 kasoro, lakini nilikuwa nina hofu sana ya kuonwa na watu. Nikapiga hatua mpaka nikatoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea alipopaki boda wangu. Nikapanda kwenye bodaboda, kisha nikamwambia ondoa pikipiki. Boda wangu akawasha pikipiki, tukaondoka. Tulivyoondoka umbali mdogo tu kutoka pale hotelini, boda wangu akaniambia tunaelekea wapi? Nikamwambia twende kwako, nyumbani kwako. Tukifika hapo ndio tutaongea vizuri. Basi boda wangu hakuniongelesha, akaendesha mpaka tukafika nyumbani kwake. Tangu nimemfahamu boda wangu sikuwahi kupajua nyumbani kwake, japo nilikuwa nikijua maeneo anapoishi. Ilikuwa ni uswahilini sana, ndani ndani kidogo. Boda alipopaki akaniambia shuka, nikashuka. Akatangulia mbele yangu, tukapiga hatua tukaingia ndani ya nyumba anayoishi. Lilikuwa ni jumba kuukuu hivi, jumba la zamani. Tukaingia mpaka uwani. Boda wangu akafungua kufuli iliyokuwa mlangoni, kisha akafungua komeo, tukaingia ndani ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba kimoja, kilikuwa ni chumba kikubwa, japo kilikuwa ni chumba kimoja tu. Nilipoingia nikamwambia boda wangu afunge mlango kwa funguo, akaufunga kwa funguo. Nikatoa ile kanga ya juu niliyokuwa nimejifunika nayo usoni. Nilipoitoa nikamwangalia boda wangu usoni, nikamwambia ni mimi, usiogope, nipo hai. Bodaboda wangu akashtuka sana, akaniuliza inawezekanaje? Nikamweleza kuwa sikusafiri, nilikuwa na mchepuko wangu pale hotelini aliponifuata, lakini nilimuaga mume wangu, mama yangu na wanangu kuwa na safiri kwa siku 3, na nilimtajia mume wangu jina la basi na namba za basi. Nilichofanya, nilipiga simu kwenye ofisi za basi, nikauliza basi litakalosafiri asubuhi, nikatajiwa namba zake za usajili na ndizo nilizomtajia mume wangu. Sasa lile basi ndio hilo lililopata ajali. Meseji yako kwa mchepuko wangu ndio imefanya tukajua kinachoendelea. Tulikuwa hatujui chochote. Nikamwambia mchepuko wangu, nikamwambia bodaboda wangu kuwa mchepuko wangu amenikimbia, ameniambia hataki matatizo kwenye hili, hayupo, nipambane nalo mwenyewe. Ameniblock kwenye namba zake zote. Mpaka hapa nilipo sijui nafanya nini. Niliamua nikupigie ili nije hapa kwako nitulize kichwa ndio nijue nafanya nini. Boda wangu akaniambia nyumbani kwako msiba umeshawekwa, watu wamejaa. Hata wakati unanipigia nije hotelini nilikuwa msibani. Nikasikitika sana baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa boda wangu. Nikamuuliza mama yangu ana hali gani. Boda wangu akaniambia mama yako yupo hospitalini, alipata mshtuko lakini anaendelea vizuri. Boda wangu akaniuliza sasa utafanyaje? Utafanya nini? Nikamwambia kwa kuwa sikupanda ile gari wala sikukata tiketi, najua hawatopata mwili. Kwa hiyo kesho nitaangalia nifanyeje ili kurudi nyumbani kwangu. Boda wangu akasema, unajua hili tukio linachanganya sana, mpaka natoka msibani kuja kukufuata hotelini, taarifa zilizopo ni kwamba mumeo ameshachukua mwili na wapo njiani wanarudi nao, na kwa hali ya mwili ulivyo, kesho saa 7 wanazika.